Bana, karibu sana kwenye Black and White na Doctor. Upupu hapa. Mimi naitwa Haja. Sasa ishu ya ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu, mimi nitakuwa against na watu wengi namna ambavyo wanalichukulia hili tukio. Nimeona kila mmoja anampongeza Diamond pamoja na Zuchu kuingia kwenye ndoa. It's okay. Lakini tutazame ina umuhimu gani, ina hasara gani kwenye sanaa, kwenye career yao ambayo wao ndo imewatambulisha na sisi tumewafahamu. Kwenye maisha wote tunafahamu wanawake wana changamoto ya ukomo wa kushine hii duniani kote. Kuanzia miaka 15 mpaka 35 ndo wakati ambapo kila mwanamke anatajwa mrembo. Kwenye muziki, suala la muonekano, urembo kwa watoto wa kike ni kitu ambacho kinazingatiwa. Zuchu yupo kwenye high season kwa wakati huu, ndo wakati wake wa kutengeneza pesa. Miaka kadhaa iliyokuwa imepita nyuma, WCB imemtengeneza na kuwa msanii mzuri. Kwa sasa hivi WCB ukimtoa Diamond mwenyewe anayefuata kuingiza pesa nyingi kwenye record label kwa mapato ya online, watu kusikiliza, lakini vile vile hata show, Zuchu anafuata namba 2. D-Voice yupo kwenye nafasi ya kujitafuta. Nasikitika kuona kwamba tayari Zuchu ameshachanua, anatengeneza pesa, anaongezewa jukumu la ndoa au anajiongezea jukumu la ndoa, kwa sababu we all know Zuchu tunaelezwa kwamba yeye ndo alikuwa anaitafuta zaidi hiyo ndoa, right? Which is wote tunaishuhudia hiyo. Sasa ndoa ni nini? Ndoa sio showbiz. Ndoa ni jukumu. Ukishaolewa wewe unaongezewa jukumu. Ukishaolewa kuna kwenye era hii ya sasa hivi mabinti ambao wapo vyuoni hawajaolewa, ndo Zuchu ndo kama dada yao. Zuchu ndio kipenzi chao. Ukishaolewa wewe unaondoka kwenye udada, unakuwa mama. Kwenye bio yake ameandika Mrs Nasibu, ni mama sasa hivi, sio tena dada. Kuna mashabiki unawapoteza, kuna mashabiki unawakosa. Ndoa jukumu. Ndoa, ukiingia kwenye ndoa kuna masuala ya kupata watoto na nini, kitu ambacho mimi nikasema I wish hii ndoa ije kutokea after 7 or 10 years later, sio leo. Yaani huu ndo wakati ambapo Zuchu yeye inabidi ajenge industry yake, ajitengeneze yeye, kama ana ile sijui gang na nini, aunde kiwe kikundi ambacho kinaweza kasaidia watu wengine kwenye muziki. Sasa hivi ndo wakati ambapo Zuchu anatakiwa upeleke muziki international. Leo hii anaenda kuolewa, unakimbiliaje kuolewa wakati muda wako wewe wa kuolewa ulikuwa bado? Yaani wakati wewe sasa una shine, unatengeneza pesa, unalilia jukumu. Na tujiulize, kwa nini anaitaka ndoa? Hiyo ndoa ina faida gani sasa hivi kwenye maisha yake yeye? Ndugu zangu, hapa tunapoteza na tumepoteza. Na sio tu Tanzania. Imagine, nenda hata mbele huko, tazama namna ambavyo, tazama progress ya Jay-Z na Beyonce. Imeshuka kwenye issue ya muziki, kwenye eneo la muziki. Unaona wanaendelea kushine kwa sababu wameshikilia platform nyingi za masuala ya burudani Marekani. Umeona, lakini tayari ashazaa na watoto, kuna vitu anabidi aviteke. Hawezi tena kuwa yule Beyonce wa miaka 20 nyuma alikuwa amepita, miaka 15. Kwa hiyo hata Zuchu kwa wakati huu hakupaswa kuililia ndoa kwa maslahi ya kutengeneza kwenye maisha yake. Ni heri mwanamuziki mwanaume aoe, lakini sio mwanamuziki mwanamke aolewe. Jux amemuoa Priscilla. Priscilla sio mwanamuziki, japo yupo kwenye entertainment industry. Muziki una mbwembwe nyingi, una vitu vingi vya kwenda kurekodi usiku wa manane kila wakati, vya kwenda kwenye kufanya show huko mikoani, mataifa mengine. Sangapi una huo muda? Priscilla yeye ni mwigizaji, anaweza karekodi movie yake kwa mwezi mara moja, ni sahihi, lakini sio kwa mwanamuziki. Kwa hiyo ndoa ya Zuchu na Diamond mimi siibariki hata kidogo, na ikiwezekana Diamond ajiulize tena mara mbili mbili. I know kumekuwa na shinikizo kubwa sana la watu, of course familia ya upande wa pili ya mwanamke, mwanamke mwenyewe kuitaka ndoa kama ambavyo tunaelezwa, it's okay, lakini ni business wise hapo Diamond amepoteza. Zuchu hatakiwi kuolewa sasa hivi. Zuchu huu ndo wakati wake yeye wa kutengeneza pesa na kujenga empire. Zuchu anapaswa kuolewa ndani ya miaka 7, miaka 10 ijayo, which is atakuwa na miaka 35 huko, miaka mpaka 40. Hapo tayari mwanamke Anakuwa ameshamaliza ishu zake zote za kujitengeneza kwenye muziki. Kuna era fulani watoto wa 2000 yao wameshamalizana naye, atakuwa na era ya watu wazima wenzake. Kwa hiyo hata hapo sasa unapochukua jukumu la ndoa, obviously inakuwa haina changamoto yoyote. But for now hapa tumepoteza, na nadhani tunapaswa kuwa makini sana kwa sababu WCB, Diamond, Zuchu ni wasanii ambao tunawategemea effectively kwenye kuhakikisha muziki wetu bado unafika kwenye sehemu ambako unafika. Lakini sasa bad thing, hawa ambao tunawatazama kama pioneer kwenye eneo hilo, wao wanaamua kufanya maisha ya ndoa. Ndoa ni jukumu, ndoa sio sanaa, sio janja janja. Zuchu kaongezewa majukumu which is yatamzidi umri kwenye kazi yake ambayo anaifanya.